أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Katika halaka yetu ya leo ambayo itakuwa ni halaka ya 9 katika masala yanayohusiana na ibada za hija au katika masala yanayohusiana na hija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa nguvu tukaweza kutoa darsa 8 au vikao vinane vinavyohusiana na habari ya hija. Na leo hii tunapozungumza tupo katika mwezi wa mfungo pili, moja katika miezi ya hija, na hivi tunavyozungumza mahujaji wako katika maandalizi kuondoka ardhi ya Tanzania na kuelekea ardhi ya Maka, mahala ambapo ndipo inatekelezwa ibada ya hija. Katika vikao vinane au halaka 8 tulizozungumzia habari za hija, tulizungumzia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tulizungumzia asma'u Makka, tulizungumzia majina ya Makka, kwamba mji wa Makka ambao ndipo mahala inapofanyika ibada ya hija au inapokamilika ibada ya hija ni mji wa Makka. Mji huu wa Makka umepokelewa na majina mengi mno, na hii yote ni kuhusiana na uzito na umuhimu wa mji wa Makka. Nimeanza na maneno ya Mungu yaliyoko Surat Ali Imran aya ya 96. Ali Imran aya 99.
Suratul An'am aya 92, Suratu Shura aya ya 7, Suratul Fath aya ya 24. Aya hizi zote nilizozitaja zina mahusiano na majina ya mji mtakatifu wa Makka, mji wa kwanza mtakatifu kwa Waislamu wote. Sasa naomba nianze na maneno ya Mungu, Ali Imran 96. Mwenyezi Mungu anasema, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka, hakika nyumba ya kwanza, fadhali Sheikh Juma, hakika nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa watu, iliyowekwa kwa watu, lalladhi bibakka, ni ile iliyopo katika bonde la Bakka, mubarakan, hali ya kuwa ni yenye kubarikiwa, wa hudan, na hali ya kuwa ni mwongozo, lilalamin, kwa viumbe wote. Kwa hivyo hapa utaona sharaf na utakatifu wa mji wa Makka kwamba ni awwalu baitin wudi'a linnas, ndiyo msikiti wa kwanza uliowekwa hapa duniani, ni msikiti ulioko Makka. Ni nani aliyeujenga msikiti huu? Riwaya zinasema walioujenga ni malaika. Habari nyingine zinasema aliyeujenga ni Adam alayhi salam, baba wa watu. Qur'ani imemzungumza Ibrahim, lakini vile vile Qur'ani haijakuwa swarihi kwamba Ibrahim ndiye ambaye ndiyo wa kwanza kuijenga Makka. Qur'ani inavyoeleza kwamba Ibrahim ndiyo amenyanyua msingi, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail idh yarfa. Kwa hiyo alikuwa mwendelezaji, ina maana msingi ulikuwa bado upo. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka mubarakan wa hudan lilalamin. Alafu Mungu ametumia neno Bakka, lalladhi bibakka. Bakka ni wapi? Bakka ni maudhi'u baitil haram, ni pale mahali ambapo iko Masjidul Haram, maudhi'u baitil haram. Na kwa nini imeitwa Bakka? Imeitwa Bakka lishiddati lizdihami fi, moja ya tafsiri yake, sumiyat Bakka lishiddati lizdihami fi, kwa sababu ya msongamano mkubwa ulioko pale, na ndiyo maana ikaitwa Bakka. Kwa hivyo kikao chetu cha kwanza katika darsa zetu, halaka zetu 8, moja ilikuwa ni maudhui hii ya majina ya Makka, na tumenakili vile vile maneno ya bwana wangu na kiongozi wangu yaliyoko kwenye kitabu Al-Khisal na yaliyoko kwenye kitabu Al-Kafi cha Thiqatul Islam wal Muslimin Al-Sheikh Al-Kulaini rahimahullah, na vile vile kwenye kitabu cha Al-Faqih man la yahdhuruhu Al-Faqih cha Sheikh Saduq Ibn Babawayhi Al-Qummi rahimahullah. Ananakili kutoka kwa Al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema asma'u Makkata khamsa, majina ya Makka ni matano: Ummul Qura wa Makka wa Bakka wal Bassasa, kanu idha dhalamu biha bassatuhum ay akhrajatuhum wa ahlakatuhum, wa Ummu Ruhum kanu idha lazimuha ruhimu. Anasema Makka ina majina matano: Ummul Qura, mama wa vijiji; Makka, Bakka, Bassasa. Kwa nini imeitwa Bassasa? Walikuwa watu wanapodhulumu, walikuwa watu wanapofanya dhulma katika mji wa Makka wanatolewa au wanakufa. Na vile vile imeitwa Makka Ummu Ruhum kwa sababu walikuwa watu wakipata matatizo wakienda haram, wakienda Makka, wakienda Al-Kaaba, wanarahemiwa, wanapata faraja. Ndiyo maana ikapata majina hayo: Makka, Ummul Qura, Bakka, Basasa, Ummu Ruhum. Kikao cha pili tukazungumzia majina ya Makka yaliyoko ndani ya Qur'an. Na ukiisoma Qur'ani Suratul Fathi aya 24 utapata ya kwamba Makka imetajwa wazi wazi ndani ya Qur'ani mara moja, lakini imetajwa mara 14 ndani ya Qur'ani kwa majina tofauti. Kwa mfano nitataja matatu tu au mawili mangapi. Kwa mfano ndani ya Qur'an imetajwa jina lake ni Bakka, imetajwa Ummul Qura, imetajwa Albalad, imetajwa Albaladul Amin na majina mengine ambayo tumeyazungumza kwenye vikao vyetu vilivyopita. Kwenye kikao chetu cha nne, Alhalaqatu Rabi'a, tukazungumzia majina ya Makka ndani ya riwayati za Mtume Muhammad na maneno ya Mtume Muhammad yaliyopokewa ni Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Riwaya zimetaja majina matano na zimetaja vile vile sababu ya kuitwa majina hayo matano: Makka, Bakka, Ummul Qura, Albassasa, Ummu Ruhum. Na riwaya zote zimetaja tafsiri kwa nini Makka imeitwa majina hayo matano. Katika hayo majina matano mimi nitatafsiri jina la mwisho, Ummu Ruhum. Imeitwa Makka Ummu Ruhum, mama wa huruma, kwa maana ya kwamba ukiwa na matatizo na mitihani na changamoto ukenda Al-Kaaba, ukaitegemea Al-Kaaba, basi huruma ya Mungu itakuenea na mabalaa yatakuondoka. Mfano mmoja ni mifano iko mingi, lakini naomba niwatajie mfano mmoja, mfano wa mfalme wa Yaman kipindi hicho aliyekuwa anaitwa kwa jina la Abraha, aliyepeleka jeshi la tembo kwenda kuivunja Al-Kaaba. Watu wa Maka wakafanyaje? Watu wa Maka wakakimbilia Al-Kaaba.
Abdul Muttalib babu yake Mtume Muhammad akakimbilia Al-Kaaba, akaenda kuikamata Al-Kaaba, akamwambia Mungu, hii ni nyumba yako. Kwa hiyo Mungu, tunaomba hii nyumba yako uilinde wewe, sisi hatuwezi kuilinda. Jeshi la Abraha lililokuwa ni jeshi linaongozwa na tembo, lilipokaribia Al-Kaaba halikufika. Mungu akapeleka ndege, walikuwa na vijiwe viwili, wakawatupia vijiwe vile, vilikuwa kama risasi, wakatoboka toboka wakafa. Akabakia mtu mmoja tu ambaye ndo alisalimika, akaenda kupeleka salamu Yemen. Kutoka kipindi hicho Maka ikatisha, watu wakaiogopa. Tukio hili Mungu analizungumza ndani ya Quran katika Suratul Fil juzuu ya 30. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi wa arsala alayhim tayran tarmihim bihijaratin min faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ni tukio tunalizungumza na kulisoma kila siku. Kwa nini? Kwa sababu Abdul Muttalib na watu wa Maka walirejea Al-Kaaba, na yoyote mwenye kurejea Al-Kaaba Mungu humpa huruma. Kwenye kikao chetu cha tano tukazungumzia asma'u Makkata inda almuarrikhina wallughawiyin, majina ya Makka kwa wanahistoria na watu wa lugha, na tukasema maneno mazuri mno ya kwamba haijawahi kutokea kuna mji watu wamekhtalifiana jina lake kwa wingi kama mji wa Makka. Baadhi ya wasomi wa lugha na wanahistoria wanasema Makka ina majina zaidi ya 30. Ina majina zaidi ya 30. Na hili lote ni kwa sababu ya uzito wa nini? Ni kwa sababu ya uzito wa Makka. Ni kwa sababu ya uzito wa Makka. Katika kikao chetu cha sita tukazungumzia fadhila za Makka, fadailu Makka. Fadhila za Makka ni nyingi mno, lakini naomba tutosheke tu na fadhila moja, kwamba mji wa Makka ndio mji ambao nabii wa Mungu na kipenzi chake Ibrahim al-Khalil salawatullahi wasalamuhu alayhi ndipo alipompeleka mkewe Hajar na mwanawe Ismail wende wakaishi pale, mahali ambapo hapana maji, mahali ambapo hapana mimea. Malengo makubwa wasimamishe swala na kusimamisha ibada ya Mungu. Na akawaombea Mungu kwamba Mungu hawa wafanye wapendwa na watu, nyoyo za watu ziwapende, na uwape riziki, uwape matunda ili waweze kukushukuru. Akaondoka Mama Hajar pamoja na mwanawe Ismail kwenda Makka, mahala pasipokuwa na mmea wowote, pasipokuwa na chochote. Lakini angalia fadhila za Makka. Ismaili kiu ikamkaza, Mama Hajar akamuweka chini Ismail, anatembea, anapanda mlima ule, anapanda mlima ule mwingine kutafuta wapi atapata maji. Anazunguka huku na kule. Katoto kako chini kamelala, kanalia, kanapiga piga miguu kwa kiu. Mama Hajar anarudi, anapata pale alipokuwa mtoto akipiga piga miguu pametoboka chimbe ya maji, maji yanatiririka. Hahitaji swala watu. Aliporudi maji yakayapata. Makabila yaliyokuwa kando kando ya Maka yalipoona Maka kuna maji yakaanza kusogea, likiwepo kabila la Jurhum. Ismaili akakuwa akaoa mwanamke katika kabila hili, na hawa ndio Waarabu asili yao. Yakatokea Maka ambapo kiutafiti wa kisayansi ndiyo maji pekee yaliyokuwa na madini zote, maji pekee yaliyokuwa na aina zote za madini ni maji ya Zamzam. Na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambiaje? Anasema Zamzam lima shuriba la, maji ya Zamzam ukiyanywa kwa nia una matatizo ya kifua kipone, kifua kitapona. Ukiyanywa maji ya Zamzam kwa nia una matatizo ya vidonda vya tumbo viondoke, basi vidonda vya tumbo vitaondoka. Lima shuriba la mau Zamzam. Ambapo haya mahujaji, moja ya ibada wanayoifanya wakiwa katika Makka, wakifika Makka, ni ibada ya kuizunguka Al-Kaaba mara saba, ambapo tunaita ni ibada ya tawafu. Wakimaliza mara saba kuizunguka Al-Kaaba, wanaswali rakaa mbili mahala panaitwa Maqamu Ibrahim, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Wanaswali hapo rakaa mbili. Wakishamaliza wanakwenda kunywa maji ya Zamzam, maji haya. Wakashamaliza wanakwenda kufanya sa'i kati ya Swafa na Marwa. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Ni tawafu hiyo kuonyesha uzito na umuhimu wa maji ya Zamzam, lakini na umuhimu wa Makka. Leo maji ya Zamzam sio yananywesha Makka, yananyesha Hijaz, yananyesha Saudia, matanki kwa matanki. Hizi ni kuonyesha fadhila za Makka. Kwenye kikao chetu cha sita tukazungumzia fadhila za Makka ndani ya riwayat hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi hizo naomba ninakili hadithi moja tu iliyopo kwenye kitabu kinachoitwa Fadailu Baitil Maqdis.
Cha mwanawachuoni mmoja anaitwa Al-Maqdisi. Bwana huyu amenakili maneno ya Mtume yanayosema, inna makkata baladun azzamahu Allah wa azzama hurmatah khalaqa makkata wa haffaha bil malaika. Allahu akbar. Qabla an yakhluqa shay'an min al-ardi yawmaidhin kulliha bi alfi am. La ilaha illa Allah. Wa wasala al-madinata bibaiti al-maqdis thumma khalaqa al-ardha kullaha ba'da alfi amin khalqan wahida. Sheikh Milanzi, Mtume anasema hakika Makka ni mji aliyoutukuza Mwenyezi Mungu na akaupa heshima kubwa. Ameumba Makka, alafu Makka akaizungusha malaika. La ilaha illa Allah. Sio ameumba Makka tu Sheikh, ameiumba Makka alafu ni mji umezungukwa ni malaika. La ilaha illa Allah. Na hilo amelifanya kabla ya kuumba chochote, kabla ya kuiumba ardhi, kuumba chochote hapa duniani kwa muda wa miaka 1000. Kwa muda wa miaka 1000. Alafu alipomaliza kuijenga au kuiweka Masjidul Haram Makka, akaijenga Baitul Muqaddas Palestine iliyoko katika mji wa Jerusalem, mji mkuu wa Palestina. Alafu akaiumba ardhi yote baada ya miaka 1000 mara moja. Allahu akbar. Naomba salawatu ya pili. Kwa hivyo Mungu aliumba ardhi, alafu wakenda akaiumba Makka, akaiweka Makka, akajenga msikiti wa Makka. Duniani hakuna kitu miaka 1000. Ikafuatiwa Makka ni Masjidul Aqsa. Baada ya hapo ndio akaumba vitu vingine vyote unavyovijua, kuonyesha uzito na fadhila za Makka ndani ya hadithi za Mtume Muhammad. Kikao chetu cha saba kilizungumzia amani ya kila mwenye kuogopa. Amani, amnu kulli khaifin dakhalaha, kila mwenye hofu, kila mwenye wasiwasi akiingia Makka, akiingia Al-Kaaba, akiingia Masjidul Haram, huyo amesalimika, haguswi wala hafanyi lolote. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki na nguvu, baada ya swala ya magharib tutakuwa na kipindi chingine tena cha dakika zetu 30 au 25 kuendelea na darasa hizi zinazohusiana na ibada ya hija. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.